Mapolini. Nilitembea, nilikimbia. Nilipokimbia hapo nikaondoka. Nikaja huku. Nilipofika huku nikatembea tembea. Ile naelekea hivi bondeni huku. Ile stendi kuu ile.
Sogea hivi kidogo.
Stendi kuu darajani. Nateremka chini kuna daraja kule. Niliangukia hiki.
Usiku hiyo.
Muda kama huu tuseme.
Jioni, ilikuwa jioni.
Yani kuna zege nilijigonga mpaka na huko kaniwafu mwili wote ukashika ganzi.
Uko peke yako?
Peke yangu. Nilianguka sijui, sielewi, hata sijateleza. Mpaka leo pananiuma huku.
Ilikuwa kitambo kidogo.
Yaani hata saizi wiki yenyewe nahisi haifiki.
Yaani hilo tukio la juzi tu. Yaani haijulikani kama kuna mtu alikudondosha au ilikuwaje, umejikuta tu upo chini hivi.
Nijigonga.
Sasa Saibogi, hivi unavyoona wewe haya mambo yote yanakutokea hivi ni Mungu au nini? Hebu tuambie, maana naona unaona vingi sana. Maana kuna vingine hujatuambia hapo ujue. Hebu tuambie ulivyoviona vyote. Kisha shirikina hivi. Masuala ya wizi tutakuja tuongee baadaye. Najua vingi sana umefanya. Sababu ushawahi kumiliki kundi wewe, si ndio hivyo? Ushamiliki kundi watoto wangapi vile?
Walikuwa kama 30.
Watoto 30 kwa mtaani. Sasa hiyo tutazungumzia baadaye. Sasa hivi tuje kwanza kwenye vitu ambavyo unaviona vya ajabu ajabu.
Na majina nitakutajia.
Wewe hata usiponitajia jina sio mbaya. Ila wapo washikaji wote mpaka leo wapo kitaa.
Wengine wapo, wengine hawapo.
Wengine wako hapa, rudi makwao. Hivi kwani watu wa mtaani wote ni maskini au hawana wazazi au inakuwaje?
Baadhi.
Ila kuna wengine wazazi wana mahela fresh. Lakini wapo mtaani.
Ndio.
Huko tuachane nako, tutakuja baadaye sasa. Sasa ndugu yangu tunakuja kwenye ile issue ya kishirikina, matukio ya kishirikina. Unaona, maana umesema nasikiaga sauti. Hiyo sauti na mara nyingi unasikiaga ikisema kitu gani sana sana hata ukiwa umelala?
Nakimbia. Kimbia. Ondoka, kimbia, ondoka. Ndio nasikia hivyo kila nikilala.
Anasema kimbia.
Kila siku usiku saa 7 kila siku inanitokeaga. Ndio hiyo. Ila kuna nyingine niliona Njombe, ilikuwa Njombe nilienda, ilikuwa mwaka uliopita huu.
Mwaka 2023.
2023. Nimeenda kula mgahawa, naona nimekaa kwenye kiti na naagiza supu na ndizi za kuchemsha. Sasa alivyokuwa ananiletea, naona kuna sehemu anatoa damu anatia mule kwenye ndizi ile.
Wapi hapo?
Njombe. Ramadhani, Njombe Ramadhani.
Panaitwa Ramadhani. Kwa hiyo umeingia mgawani.
Nakula msosi nikajiona kama nakula vitu vya damu, mdada ya damu, kuna vitu alikuwa anatoa sehemu.
Wapi sehemu za siri au? Unamuona live kabisa yani. Wewe.
Ila kuna watu hawaoni. Hawaoni, ila watu wanakuja watu wengi mgahawa, wanakuja wanakula watu wengi.
Na vyote anafanya hivyo hivyo, kila chakula. Umeta yupo uchi au ikoje?
Ila mimi Hajavaa nguo. Ila watu wanamuona amevaa nguo.
Ina maana wewe umefika pale umemkuta yupo uchi. Kabisa hivi. Mzuri au mbaya?
Mzuri ila.
Ukumtamani kweli?
Hamna.
Sasa wewe kushangaa kwa nini yupo uchi?
Nilishangaa ila sikunaniwi sana.
Akapotezea.
Walikuwa wanne wanauza mgahawa. Mgahawa ni mkubwa. Pale nilivyotoka pale.
Baba subiri. Wewe akakupakulia chakula akakupakia na huku kaona.
Niliacha.
Ukula.
Nilivyotoka pale.
Siku hiyo ulikuwa na hela.
Kama 50,000. Nilivyotoka pale.
Nikapanda gari. Nimpanda gari, nimelala kidogo singizi ndo nataka nirudi hivi, nimelala kidogo hivi. Nashangaa tu ajali, tumpata ajali ameanguka vibaya vibaya, ameumia.
Wapi?
Huko Njombe.
Ina maana uliona ukiwa usingizini?
Nimelala.
Unaota yani.
Wengine wamekatika kichwa, wengine wanakimbia huku mguu hawana, mkono hawana. Mguu amkimbia huku amshika utumbo, anakimbia. Masauti ajabu ajabu ya kutisha, mabundi manini. Ila kuna mtaa mmoja nilifika sehemu nyingi, ila nimefika Shinyanga, kwa nakuita wapi huku Shinyanga.
Oh, shasahau. Wewe tuambie tu Shinyanga mahali gani nimesahau, sio? Kumbe hadi Shinyanga umefika.
Kuna kijiji nakiongelea kwenye storybook kinachofahamika na
Nini Gambosh? Umefika Gambosh wewe?
Gamboshi pale nimefika.
Alikupeleka nani?
Mimi mwenyewe, ila kuna watu wengine yani hawajafika watu wengi. Na polisi huko naenda kuwakamata.
Sasa Saibogi. Wewe Gamboshi alikupeleka nani? Ulitokea wapi? Ulienda na gari au ulienda na usafiri gani?
Huku.
Unatokea kusongea. Ulienda na gari au ulienda na nini?
Na gari.
Mpaka Gamboshi. Alikuta nani?
Na mimi sina tembea tembea sana. Ila mkoa sijawahi kufika Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndio hujafika.
Na Liu Moshi.
Moshi hujafika. Sasa kule Gamboshi ni sehemu gani? Hebu tuelekeze vizuri.
Sasa hapo ndo shida. Mgeni kwa.
Yaani ipoje hiyo sehemu?
Yaani usiku unaonekana kama jiji la Marekani lile. Kama Los Angeles. Ila mchana watu wanaendelea na shughuli zao nini.
Mchana kuna nini?
Yaani watu sana wanapenda kulima ufuta, mahindi yani.
Yaani ni shambani.
Na watu kule yani mtu anakufa huku anapelekwa huku anakuwa misukule. Yani nilimwona hadi baba. Ila sikuamini.
Sasa
Watu ukiongelesha kule si kitakutokea nini. Kuna mbibi aliniambia usiongeleshe watu, unakuta watu wamekaa kundi tu kama unavyokaa hapo ni kijiwe, wamekaa waongei, wamekaa tu. Nikapita tu kimya kimya.
Sasa
Sasa siku mbili tu nirudi.
Sasa kule Gamboshi wewe ulienda na wao, wewe ulikuwa unaona kila kitu yani.
Na mambo ya kutisha kule. Kule kuna mambo ya kutisha. Kuna mbibi uchi wa mnyama asubuhi saa 12 amtua pale. We nini?
Ametua.
Watu wakawa wamemzungukia, watu wengine wamemzungukia. We bibi vipi, we bibi vipi? Nichelewa kuosha vyombo. Sasa tumkaa kidogo nasikia tu pie mrusi. Bunde akaja, afu bibi namwangalia bibi la yupo. Shaondoka.
Gamboshi.
Nikaamua tu kurudi siku mbili tu nirudi nikakaa Shinyanga hapa nikarudi tena.
Sasa Saibogi. Hivi Gamboshi unaenda peke yako, si ndio? Aliyekwambia kwamba kuna Gamboshi nani? Au wewe ulikuwa unaenda tu yani?
Nilisikia.
Ulisikia watu wanasema?
Story.
Ulisikia?
Story book. Nikakishika sana kijiji nikaamua kwenda.
Kwa hiyo ulisikia kwenye story book. Ulivyoenda Shinyanga kwa sababu mimi lazima niende yani.
Nikafika.
Story book ulisikiza wapi wewe?
Boma mbili pale.
Wasema gani jamaa gani ambaye alikuwa amesikilizisha?
Boma mbili stand pale.
Jamaa
Jamaa ananunuaga hela pale.
Ndio nasikia sikiliza na ukasikiliza.
Nikamua ngoja nipite tu.
Katafuta hela, hela uliiba.
Ndio hivyo.
Uliiba hela kaenda. Uliiba wapi sasa? Uliiba wapi?
Nikachukua, sitasema.
Ila ulipiga kama shilingi ngapi?
Laki tu.
Kwa hiyo ukafika mpaka Shinyanga. Ukaenda mpaka Gamboshi. Sasa kule Gamboshi wewe uliulizia pale Shinyanga mpaka Gamboshi wapi au ilikuwaje?
Mimi nimefika pale, ila kuna watu walinikamata, ajabu mwizi, mwizi alijua. Anataka kunipiga. Sasa kuna jamaa afika akasema nyinyi mwacheni. Watu wakaanza wakamwangalia jamaa yule, wakamwangalia wote wote wamwangalia jamaa afu akaondoka.
Sio polisi lakini.
Sio polisi.
Watu hao ni wa kawaida au watu wa ajabu?
Kawaida tu.
Watu wa kawaida.
Akaondoka.